Tunaendelea kuzungumzia madhara yasiyoonekana, ndio tuliishia hapo. Injinia, nikukaribisha sana kwenye kipindi. Na kama mtazamaji atakumbuka, wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza hapa madhara ya mifumo ya umeme isiyokidhi viwango, na leo tuna nini kwenye madhara yasiyoonekana?
Tutaongelea kuhusu voltage, kiwango cha voltage ambacho ni cha chini na cha juu. Lakini hasa leo tutajikita kiwango cha voltage ambacho ni cha chini. Katika lugha za kawaida tutasema umeme unakuja mdogo.
Labda tuangalie sasa hii mifumo kama circuit, kama vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinapitisha ule umeme. Tuangalie mfano labda circuit kwenye mifumo ya nyumba inakuwa inakamilishwa na vitu gani hasa?
Mifumo wa circuit inakamilishwa na vitu vitatu vya msingi. Vingine inawezekana vikawepo, lakini inategemea matumizi ya circuit yenyewe. Kitu cha kwanza ambacho kinatangulia, tunaanza na voltage. Voltage ambayo ni ndo inafanya kusukuma umeme ambao unatembea kwenye waya. Na hii voltage inapimwa kwa voltimeter kwa wale mafundi au wahandisi wenzangu, na hii voltage inakuwa na herufi V. Kwa hiyo ukiona tu imeandikwa sehemu unajua hii ni voltage. Pia kuna kiwango cha kitu kinaitwa current ambao ndo umeme wenyewe unaotembea kwenye kipitisho. Kipitisho ambacho kwa kawaida kwa umeme ni waya. Na pia kwenye circuit hiyo hiyo tutakutana na kitu kinaitwa ukinza. Ukinza ni resistance. Resistance ambayo ni kizuizi cha umeme unavyokuwa unatembea kwenye waya. Kuna vizuizi vya aina mbili. Kuna kizuizi ambacho ni kile ambacho kiko kwenye waya wenyewe, ile resistance ya waya. Kwa kila kipande cha waya, kila umbali wowote wa waya una ukinza. Na pia kuna ukinza ambao ni kifaa ambacho umekifunga kwenye mfumo wa saketi yenyewe. Hiki ni kama friji, pasi, TV na vitu vya mfano wake. Yaani mzigo ambao umefungwa kwenye mifumo ya umeme.
Tunapozungumza ukinza, tuweke kwa lugha rahisi mtazamaji aweze kufahamu hiki ambacho tunakijadili hapa.
Ukinza maana yake ni kizuizi ambacho kinafanya umeme utembee kwa tabu. Umeme unatembea lakini kina umuhimu wake kwenye mifumo ya umeme. Kwa sababu bila ukinza tutafanya moto, yaani tutatengeneza moto. Kwa hiyo ukinza nayo ni sehemu ya mfumo. Na kila kipande cha waya kina ukinza. Na ukinza unatofautiana. Kwa waya mdogo una ukinza mkubwa, waya mkubwa una ukinza mdogo. Na waya mrefu unavyozidi kuwa mrefu zaidi una ukinza mkubwa. Waya mfupi una ukinza mdogo. Kwa hiyo basi tutaweza kuona kwamba tuna resistance za aina mbili: ukinza wa waya na ukinza ambao unasababishwa na vifaa ambavyo tunavifunga kwenye mfumo.
Tunapozungumzia hizi circuit, tulikuwa tunagusia circuit, vitu ambavyo vinakuwa ndani ya circuit, vinakamilisha circuit inakamilishwa na kitu gani? Sasa hizi za majumbani zinatumia kiwango gani cha umeme?
Umeme utaupata kutoka kwenye chanzo kutegemea na vifaa ulivyo navyo. Kitu ambacho hatutofautiani sana ni voltage. Voltage na hii inategemea mfumo. Hii mifumo inatofautiana. Kuna wakati unahitaji kutegemea na ukubwa wa mizigo ulionayo. Hii mifumo kuna wakati unahitaji njia moja. Sasa basi kama kwako umefungiwa single phase, maana yake kiwango chako cha voltage kitakuwa kati ya 220 mpaka 230. Kama umefungiwa three phase kitakuwa kati ya 380 mpaka 400, wakati mwingine 415. Nafikiri kama ukiangalia vizuri huu mchoro unaoonyeshwa umeonyesha hivyo viwango na vinapimwaje. Kwa wataalamu watajua kwamba 230 inapatikanaje na 400 au mpaka 380 inapatikanaje.
Injinia, hali ikoje huko kwa wananchi kwenye mifumo ya kawaida kwa hiki ambacho tunakizungumza leo?
Hali si shwari sana. Maeneo mengi ambayo watu wananipigia simu, kwa sababu baada ya kuanza hivi vipindi watu walihamasika na watu walianza kupiga simu wakiniuliza, na ndio imenilazimisha sana kufanya hiki kipindi pia, kwa sababu wanauliza. Kuna mwingine anafikiri labda kuna matatizo ndani kwake au kuna kitu kimeingia na ajui aende wapi. Kuna anasema ikifika saa 1 jioni umeme unakatika mpaka saa 7. Pia mtazamaji atakuwa shahidi, kuna maeneo mengi. Kuna mdau mmoja kutoka Moshi, maeneo ya Karanga, amekuwa akinipigia simu. Nafikiri leo inawezekana akafarijika kwa sababu tunaongelea tatizo hili. Watu wengine kutoka Chanika, Mbagala wanazungumza. Tatizo kwa kweli ni kubwa.
Kwa sasa hapa wananchi anaweza akafahamuje? Kwa sababu kuna mwananchi hapa sehemu mwingine haelewi kwamba labda anaona ndani kwake taa zinawaka tu. Tuangalie labda anaweza akafanyaje kufahamu kwamba hiki kiwango cha voltage kilichofika kiko chini.
Kuna kiwango kilichoruhusiwa kama nilivyosema awali, lakini kikishuka chini sana utajuaje? Kwa sababu sio kila mwananchi ana mita na sio kila mwananchi ni fundi. Na haturuhusiwi kugusa gusa kwenye mifumo ya umeme kwa sababu kama tulivyoelezwa tangu mwanzo kwamba umeme ni hatari, lazima tuwe na Uangalifu wakati wa kushika ile mifumo ya umeme. Sasa basi utajuaje? Kama ndani kwako una taa zile za choki, utaona haziwaki. Pia kuna hizi taa za energy saver. Hizi taa za energy saver zinawaka, lakini sasa zinatoa mwanga hafifu kulingana na jinsi ambavyo umeizoea. Utaona zinatoa mwanga hafifu. Na kingine sasa, kwa wale wenye friji na feni, utasikia friji inajikongoja, feni inajikongoja, yani inakuwa haizunguki vizuri. Hapo moja kwa moja unajua kiwango changu cha voltage kimeshuka kiwango ambacho kilitakiwa kizungushe hii feni. Sasa basi, na wakati mwingine hizi mita za kisasa za TANESCO zinakata. Nafikiri kwa sababu ya usalama. Kwa sababu hivi vitu vinavyozunguka vikitumia nguvu sana kuzunguka vinachukua umeme mwingi kuliko kiwango. Na utajiuliza wakati mwingine yani ni kawaida kwamba vikizunguka kwa muda mrefu na wewe hujajua kama ni athari kwamba ni voltage imekuja ndogo, hicho kifaa kinaweza kikaungua. Kama ni feni umelala, matokeo yake unaweza ukaungulia ndani. Nafikiri kwa kulifikiria hilo wameleta mita ambazo kiwango cha voltage kikishuka tu kwa kiwango fulani, mita zile zinakata.
Madhara yanakuwa ni yapi kwa mtumiaji ambaye anaweza akatumia umeme ambao kama hivyo unakuja uko chini ya kiwango, kwa under voltage tunaweza kusema hivyo, umeme ulioko chini ya kiwango, madhara ni yapi kama mtumiaji ataendelea kutumia umeme kwa design hii?
Madhara makubwa sana ni pale ambapo kwa mfano kwenye mita za kisasa umeme utakatika. Kama saizi wananchi wamehamasishwa na wakahamasika kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Tunaambiwa tuna zaidi ya viwanda 3000. Viwanda vingine tunaambiwa ukiwa cherehani moja na au unatengeneza juisi tayari ni kiwanda. Huyu mtu ana umeme ambao ni mdogo. Ile mashine ya kutengeneza juisi inazunguka, mita yake imezimika. Matokeo yake kile kiwanda chake hakifanyi kazi. Hatuwezi kutimiza azma hiyo kwa msimu huu ambavyo umeme utakuja mdogo kwenye eneo fulani. Pia kama hajawekewa mita ambayo inazimika, itakuwaje basi? Ile blender inaweza ikamlipukia. Na pia kwa wale ambao kama nilivyosema, sio mita zote zinakata. Kuna wakati kama mota ya kusaga inaendelea kutembea, unashangaa imewaka moto. Kama uko karibu inawezekana labda mkafanikiwa kuizima, lakini ile mota bado ina gharama kuinunua. Kama uko mbali inaweza ikapelekewa kiwanda chote kuungua, na inategemea kuna watu aina gani mle ndani, wanaweza kupata madhara pengine kusababisha vifo.
Tunatokaje hapa sasa kujaribu kuweka watu wafate nini ili angalau wapate ahueni ya kile ambacho tunakizungumza?
Tatizo ni la kimfumo, sio la mteja mmoja mmoja. Na nilikuwa nashauri serikali kama mhandisi mshauri iwekeze katika kufanya utafiti katika hili, waangalie ukubwa wa tatizo kama mimi ninavyoliongelea hapa, ili kudhibitisha kama serikali wawekeze kwenye utafiti, waangalie tatizo ni kubwa kiasi gani. Je, tunalifanyaje? Na hapa tumesikia kwamba kuna vyanzo vipya vya umeme vinazinduliwa, vingine vinatarajiwa kuanzishwa. Kwa hiyo bila kutengeneza mfumo sahihi wa kutufikishia huu umeme itakuwa ngumu, hata kama vyanzo vitakuwa vingi. Umeme utatosha, utakuja, lakini unazimika. Matokeo yake hatuutumii. Tutakuwa tunashangilia ndio tuna umeme mkubwa, megawati za kutosha, lakini tunautumiaje sisi walengwa? Mtazamaji, hii ni kama umepika chakula kizuri eneo fulani. Natoa mfano huu ili ieleweke kirahisi kwa kila mtu. Umepika chakula kizuri sehemu fulani, walaji wako mbali na pale ulipo, lakini barabara yako, madaraja yote yamekatika, yani yote yani hapapitiki. Hicho chakula watakilaje hata kama ni kizuri kiasi gani na ni kingi kiasi gani? Kwa hiyo basi kuna haja ya kutengeneza miundombinu, kuwekeza kwenye miundombinu. Na nashauri kwamba uwekezaji huu wa vyanzo vya umeme uendane sambamba na kuangalia kwenye miundombinu ambayo inatuletea umeme, ili ule umeme ukiwa mwingi basi tuupate na tuutumie. Umeme umepita kwingi kwamba umefika huko vijijini, lakini wengi pia wanatoa taarifa kwamba umeme ni mdogo kwenye maeneo fulani, hawawezi kuchomelea, hawawezi kuanzisha viwanda vidogo vidogo hata vya uchomeleaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza katika hili na kutafuta majibu, sio kuwekeza tu, na kutafuta majibu ili watu wapate umeme, wafurahie kuwekezaji na utumiaji.